Washiriki wote tunapita kwenye mabanda yetu kuona, kusikia na kuelewa kazi za mikono ambazo zinafanywa na watu wenye ulemavu wa akili.
Ninaomba tuendelee kuwakaribisha wakati tuendelee kukaa studio, tunaomba kibao.
Mosaic team, please warm welcome. Karibuni sana.
Niombe sasa kuchukua nafasi hii kukaribisheni wote, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Katibu wetu mkuu wa Dayosisi yetu ya Kaskazini,
BCC oye!
pamoja na wajumbe wageni wetu kutoka Mosaic Marekani. Chukue nafasi hii kuwakaribisha sana. Sasa tutapata neno la ufunguzi kutoka kwa Mchungaji Cryson Munisi.
Nimepewa kufungua kwa muda mfupi na mimi nitatumia mfupi kweli, na tuanze ufunguzi wa bonanza letu hili katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Najua wengi hamtaweza kuimba, lakini wale tunaweza kuimba tutaimba fungu moja tu la wimbo namba ya 335. Alivyotufundisha yote tunayotaka watu watufanyie, na sisi tuwafanyie, ndiyo amri ya Mwokozi. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kuna Watanzania wengi wenye changamoto za aina hii wamefungiwa ndani. Kwa kuwa BCC hapa Kilimanjaro ni sehemu ndogo tu, tufungue macho basi kwa mikoa mingine kupitia serikali yetu na vile vitengo vyake, kuona watu wanaohitaji upendo wa Mungu, na tukiwaona Mungu atupe neema ya kuingia mara moja, tusikae tukinyoosha vidole kama wanafunzi, na huko ndiko kuudhihirisha upendo wa Mungu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo cha BCC ndani ya idara ya Diakonia ya Dayosisi ya Kaskazini kimekuwa kikiandaa bonanza la michezo kwa watoto na vijana wake wapatao 229 kila mwaka. Aidha, kuanzia mwaka 2023 kitengo cha BCC kimepanua wigo wa bonanza hili kwa kuwashirikisha mashirika wenza katika mkoa wa Kilimanjaro na wadau mbalimbali wa kijamii. Lengo la michezo hii ni kutoa fursa kwa watoto na vijana wenye ulemavu kufurahia na kujumuika kwa pamoja na watoto wasio na ulemavu na wanajamii kwa ujumla, ili kuionyesha jamii kuwa inawezekana kuwa na jamii jumuishi na isiyo na ubaguzi kwa watu wenye mahitaji maalum. BCC inatumia michezo hii kupiga mbiu kwenye jamii katika kujenga fikra chanya kuhusu ulemavu katika kuwajali, kuwajengea uwezo na kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika shughuli za maisha ya kijamii kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitengo cha BCC kilianzishwa mwaka 2007 baada ya kuona uhitaji mkubwa wa watoto wenye ulemavu waliofichwa ndani ya nyumba zao bila kupatiwa huduma za kitabibu wala kielimu. Kupitia huduma ya BCC kwa miaka hii 17, tunamshukuru Mungu tumeweza kuwafikia na kuwahudumia watoto 452. Kati yao wako vijana 29 waliohitimu na wanafanya miradi mbalimbali ya kuzalisha kipato ikiwemo ufundi wa viatu, ushonaji wa nguo rahisi, kilimo cha bustani, ufugaji hasa ufugaji wa kuku, mbuzi na sungura, na mmoja anatengeneza vigae ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi alikuonyesha pale wakati wa kutembea mabanda, na watano wameajiriwa. Tunapenda kipekee kuwapongeza kwa kutoa muda wenu na kukubali kujumuika katika michezo hii maalum kwa watoto na vijana ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Michezo ni afya, michezo huleta mahusiano bora, michezo hujenga tabia njema, Michezo huleta watu wenye mapenzi mema pamoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa haya machache tunapenda kuwashukuru wageni wote mlioungana nasi siku ya leo, na kipekee wadau wote mlioelezesha michezo hii kwa fedha na rasilimali zenu. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wawakilishi wa serikali, ofisi mbalimbali za serikali kwa ngazi ya mkoa na wilaya, waheshimiwa viongozi wetu wa kanisa na viongozi wa taasisi mbalimbali za kanisa, wapendwa wageni wetu kutoka Mosaic, ambao ndio wafadhili wakubwa wa mradi huu, tunapenda kwa niaba ya uongozi wa Diocese, Baba Askofu Dr. Frederick Shaw, msaidizi wa askofu, Mchungaji Msanya, pamoja na watumishi wote wa diocese, tunapenda sana kukaribisha katika bonanza hii, na ni jambo ambalo linatuonyesha ushirikiano mzuri uliopo baina ya serikali na kanisa letu la KKKT, hususan Diocese ya Kaskazini. Asante sana mgeni rasmi kwa kuweza kufika. Kanisa hili la KKKT Diocese ya Kaskazini, lakini kanisa zima pia la KKKT linatimiza wajibu wake kwa kumwangalia binadamu na kumhudumia binadamu kwa ujumla wake, kwa maana ya kwamba binadamu ana sehemu ya kiroho ambapo ndio kazi kubwa ya kanisa, lakini tunamwangalia binadamu kwenye nafasi yake ya kimwili. Na katika eneo la kimwili tuna vituo mbalimbali vinavyohusika na ustawi wa jamii. Tuna hospitali, vituo vya afya vinavyohudumia wa binadamu kwa upande wa afya, lakini tunazo shule na vyuo ambavyo pia vinatimiza wajibu huo wa kumhudumia binadamu kimwili. Lakini mradi huu wa BCC ni sehemu ya huduma kwa jamii inayotolewa na kanisa, na imeangalia sasa kwa hawa watoto wenye mahitaji maalum. Katika kanisa letu tuna idara inaitwa ya udiakonia, ni idara inayoangalia wahitaji kwa ujumla wake, ikiwa ni mojawapo ya shughuli muhimu za kanisa. Kwa hiyo hawa watoto tumewaona kama kundi la wahitaji, na kanisa limeona lina wajibu wa kuwahudumia hawa wahitaji. Kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba tunao wafadhili wetu wa BCC kutoka Marekani, Mosaic, you as the team leader of the BCC group, and Donna, the coordinator of the project. Coincidentally, your visit coincided with the bonanza we are having today, but we are so grateful for the support you have given to BCC. Actually, the birth of the BCC program was from your Mosaic group in States. Kwa hiyo nawashukuru sana hawa kwa kutoa hili wazo na kuendelea kukuza kitengo hiki cha BCC, na tumekuwa na ushirikiano wa karibu sana, na mafanikio yote mnayoona kati ya BCC, sehemu kubwa ni sehemu ya Mosaic, lakini sehemu ya pili ni sisi upande wa kanisa kwa ushirikiano huo na wao, na kwa kweli wamekuwa wakifurahi kwa jinsi jambo hili la kuratibu watoto wenye mahitaji maalum linavyofanyika katika diocese. Ndio maana tulianzia hapa Moshi mjini katika manispaa ya Moshi. Sasa tumefikiri uhitaji ni mkubwa kuliko hapa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo tumekwenda nje ya Moshi, tumekwenda kwenye wilaya ya Hai ambako tuna jimbo tunaita jimbo la Hai, lakini baadaye tutakwenda kwenye majimbo yote ya mkoa huu wa Kilimanjaro, majimbo kwa tafsiri ya kanisa, kwa maneno mengine wilaya zote za Kilimanjaro ambalo kanisa letu lipo zitafikiwa na huduma hii.
Kwa hiyo ndio tunajizatiti na kwenye mpango mkakati wa kanisa, huduma hii tutakuwa tunapanuka polepole, na tunaamini baada ya muda fulani tutakuwa tumetoa huduma kwa mkoa mzima na kwa wahitaji.
Shukuru kwa risala yenu nzuri kutoka BCC ambayo imeonyesha juhudi mbalimbali mnazozichukua kuwahudumia watoto walioko hapa mbele yetu, lakini na hata wasioko hapa mbele yenu tunaona kwamba mnawafikia.
And to all the children, you say, Oye? Is that what you say?
BCC hoye.
BCC Oye?
Wapendwa watoto, BCC hoye.
I'm going to teach you how to say that in English.
Sasa anasema anataka kuwafundisha jinsi ya kusema hiyo kwa Kiingereza. Kazi.
BCC Wahoo!
Aha. BCC wahoo.
One more time, BCC Wahoo! All right, thank you. I bring you greetings today from the Evangelical Lutheran Church in America
Napenda kuwaletea salamu kutoka kanisa la Kiluteri la kule Marekani
and from Mosaic, our Director, Executive Officer, Linda Timmons,
na kutoka Mosaic na kiongozi wetu mkuu, rais wa shirika hili anaitwa Linda Timmons,
and my three colleagues who are here with me today.
na wenzangu watatu ambao niko nao hapa siku ya leo.
My colleague, Donna Garst, she is my partner,
Na ndugu yangu mwenzi ambaye tunafanya naye kazi pamoja, yeye tunafanya katika ofisi moja, Dana Gast,
and my two colleagues from Mission Advancement, which is the fancy word for fundraising,
na hao wengine wawili ambao wao wanafanya kazi pamoja, lakini kazi yao kubwa ni kushughulika na kutafuta fedha shekeli.
Paul Hansen and Beth.
Na huyu anaitwa Paul na mwingine anaitwa Beth.
Yeah. And so today I'd like to share a word from Scripture.
Na kwa sababu ya siku ya leo nataka kuwashirikisha neno tu kutoka katika maandiko.
John 15.
Yohana 15.
No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing.
Kwanza nipende kuwashukuru sana kwa wageni wetu wengi ambao wamefika kwa ajili ya tukio hili maalum la siku ya michezo kwa wenye ulemavu wa viungo, ni ambayo imeahidiwa na kuandaliwa na idara yetu ya Diakonia Diocese chini ya kitengo cha BCC ambacho kimeandaa tamasha hili kwa kushirikiana pamoja. Wamekuja watoto kutoka sehemu tofauti tofauti kwenye vituo tofauti, na lengo moja tu ni kuwafanya wajisikie furaha, kuijenga jamii inayojali. Tunashukuru pia tumeungana pamoja na wageni ambao wamekuwa wakifadhili mradi huu kwa muda wa miaka 17 sasa. Mradi huu wanatoka Mosaic kule Marekani. Nipende kutoa wito kwa wazazi na jamii kwa ujumla wake kwamba watoto kama bado wana nafasi na wanafanya kazi nzuri, kwa wale ambao wamepitia kwenye mabanda yale ya kazi za mikono yao, waweza wakaona jinsi ambavyo walijitoa na kufanya kazi nzuri. Nipende kuwashukuru wote, tuwakaribishe sana. Tunaendelea hapa sasa hivi kwenye ratiba ya michezo, na baada ya ratiba ya michezo tutaingia kwenye utaratibu wa kula, tutafanya maombi ya kumshukuru Mungu, tutawaombea watoto na watarudi kwa furaha. Karibuni sana, tuendelee kuihudumia jamii kwa kuwa na wao pia wanahitaji upendo wa Kristo katika maisha yetu.